Karibu katika tetesi za soka barani Afrika. Hapa niweze kujuza taarifa mbalimbali kuhusiana na tetesi kutoka sehemu mbalimbali za usajili kutoka katika vilabu mbalimbali hapa katika soka letu la Afrika mapema kabisa. Basi karibu nikaribishe tuweze kutazama tetesi hizi nikikusanyia kutoka katika vyanzo mbalimbali. Mimi ni Jebisonpaul. Tuanze na Kaizer Chiefs ambao wako mbioni kuinasa saini aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Yanga na Coastal Union Yusuf Athmani. Yusuf Athmani ni chaguo la kocha mkuu wa timu ya Kaizer Chiefs Nasri Nabi, ambaye alishawahi kumfundisha akiwa kocha mkuu wa Yanga kipindi kile, na huenda dili likakamilika mapema kabisa. Basi winga wa zamani wa klabu ya Yanga na RS Berkane Tuisila Kisinda rasmi ametambulishwa ndani ya klabu ya Almina FC ya Iraq kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa uhamisho huru baada ya kandarasi yake ya klabu ya RS Berkane kuweza kutamatika. Na mshambuliaji wa zamani wa Simba na Yanga Emmanuel Arnold Okwi amejiunga na klabu ya Kiyovu Sports ya nchini Rwanda kwa mkataba wa mwaka mmoja. Na klabu ya Al Ahly ya Misri imekamilisha usajili wa beki wa kushoto raia wa Morocco Yahya Atiat Allah kwa mkataba wa mkopo kwenye kipengele cha kununua mmoja baadaye akitokea huko. Basi Mwamba amejiunga na klabu hiyo kukipiga. Rasmi klabu ya Vipers ya Uganda imethibitishwa kuachana na mlinzi wa kimataifa wa Uganda Juuko Murshin na kumtakia kila la heri huko aendako. Juuko aliwahi kuitumikia Simba ya Tanzania na Express ya Uganda kwa nyakati tofauti ambazo zilikuwa ni tofauti tofauti. Na mjumbe wa kudumu wa bodi ya udhamini wa klabu ya Yanga, mke mstaafu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Bi Fatuma Karume, amefungulia kesi ya jinai Mzee Magoma kwa kosa la kufoji saini yake. Kwa mujibu wa sheria, iwapo akikutwa na hatia ya kosa hilo la jinai, adhabu yake ni jela miaka 7. Yaani hatari. Na basi kuhusiana na Elie Mpanzu, kwa mujibu wa KRC Genk, inatakiwa kufanya majaribio kwa mwezi mmoja katika klabu hiyo ili aweze kusajiliwa. Hii ni wiki ya pili katika majaribio na anaendelea vizuri sana, na inatajwa KRC Genk wameandaa mkataba wa miaka 4 kuweza kumsajili mwamba huyo. Aliyekuwa nyota wa Young Africans na AS Vita Jesus Dicap Moloko amejiunga na mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Iraq Diyala kwa mkataba wa mwaka mmoja baada ya kuachana na Al Sadd ya Libya. Alihusishwa na klabu ya Namungo na Tabora United ya Tanzania ambazo pia zinashiriki ligi kuu, lakini kwa sasa ameweza kutimkia huko kujiunga na klabu hiyo ya huko Iraq. Basi kama kawaida kuna tetesi zinazoendelea kuhusiana na klabu ya Simba kumpata mshambuliaji wa Mamelodi Sundowns Abubakar Nasri. Inasadikika kwa sasa klabu yake ya Mamelodi Sundowns ina mpango wa kuweza kumpeleka katika klabu ya Stellenbosch FC. Kwa hivyo huenda dili la Simba la mwamba huyu likafa. Hivyo ndivyo taarifa kuhusiana na hivyo. Basi taarifa zingine kuhusiana na tetesi za soka hapa barani Afrika zote nitakujuza hapa kuhusiana na kile kinachoendelea. Kikubwa mimi naitwa Jebisonpaul. Kama bado hujasubscribe hapa Jebisonpaultv, basi nikualike uweze kusubscribe hapa ili kusudi uweze kupata zile taarifa ambazo zinakuwa zinatokea muda na saa yoyote ile, muda na saa, majira yote, basi nakupatia hapa taarifa. Kama nilivyokujuza hapo, inasadika kuwa Yahya Ayati tayari amesajiliwa na klabu ya Al Hilal kwa mkataba. Mwingine aliyesajiliwa na klabu ya hiyo ya Al Hilal ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika klabu hiyo, wamesajiliwa katika klabu hiyo hapo ya Al Hilal katika siku chache za hivi karibuni, ni pamoja na mwamba huyo hapa ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Basi moja kati ya taarifa pia ambayo ilikuwa inaendelea ni kuhusiana na Zamalek, ambapo Zamalek wana mpango wa kuweza kumchukua Travis Mutia, mmoja kati ya wachezaji wa Uganda, ambapo wana mpango waweze kumchukua mchezaji huyo. Lakini pia taarifa zingine kuhusiana na tetesi za soka barani Afrika ni kwamba Manuel Montey atahamia katika klabu ya African kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo dili lake linavyoendelea katika klabu ya Medeama. Kwa hivyo inasadika kuwa atakwenda kujiunga katika klabu hiyo ambapo inashiriki katika michuano ya Tunisia huko. Hizo ndizo taarifa kuhusiana na mwamba huyu hapo. Basi Nasri Nabi pia siku ya jana ilikuwa ni siku ya birthday yake bana. Mambo ni mazuri katika soka la barani Afrika. Basi Taarifa zingine ni kuhusiana na klabu ya Vipers ambayo imeachana na nyota wanne. Nyota hawa ni Martin Kiza, Martin Joseph Yongmani na Ashraf Mandela na Isa Mubiru. Hawa wameondoka na wanatakiwa mafanikio mema katika safari yao ya huko katika vilabu vingine.